Kwa hiyo tunaposoma katika Warumi 1 mstari wa 16 hadi 17 ndipo tunapokea ujumbe wetu wa siku ya leo. Naomba tufuatane kwa pamoja hapa. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mungu wetu, asante, libarikiwe jina lako Mungu ishiye milele, unayeweza mambo yote. Na mchana mzuri huu wa pekee, mtoto wako akiwa wako tayari kulisikia na kulipokea neno. Mungu, asante kwa hayo, yafanyike baraka kwetu sisi wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Warumi ndipo jambo kuu tunaliona kuwa ni habari ya imani, kwa sababu kwanza Injili inayohubiriwa ambayo Paulo anasema haionei haya Injili hiyo, anajua na kutambua ya kwamba ni uwezo wa Mungu. Amen. Haleluya. Injili ni uwezo wa Mungu, na ndivyo ilivyo. Na neno hili alipowaandikia Warumi alitaka awaonyeshe ya kwamba Injili ina kazi kubwa sana. Neno au Injili ina kazi kubwa sana, lina uwezo wa kubadilisha maisha ya wanadamu. Amen. Hata wale walioshindikana, hata wale walioshindikana, hata maisha yetu sisi wote yalivyokuwa yalikuwa yameshindikana, lakini tulipokutana na Injili tukapokea mabadiliko makubwa. Amen. Kwa hiyo na Injili kadri ilivyoendelea tangu habari pale Yerusalemu siku ya Pentecost, watu wakawa mashahidi wa Injili na Yesu Kristo. Injili ikahubiriwa hapo Yerusalemu siku ile walipookoka watu 3,000 na baadaye 5,000 na kuendelea, sawasawa na lile neno ambalo Yesu alikuwa amesema Injili itahubiriwa hapo Yerusalemu na Samaria na Uyahudi wote hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Yesu alijua mpaka leo hii Injili ilivyoendelea, na ndiyo maana ulimwengu ulizidi kupinduka. Amen. Injili ilikuwa na uwezo wa kuyapindua maisha ya wanadamu. Injili inao uwezo mpaka leo, kwa sababu Injili inayomtangaza Yesu Kristo haijabadilika, kwa sababu hata Yesu mwenyewe hajabadilika. Ni yeye yule yule juzi, jana na leo na hata milele, na kamwe Yesu hatabadilika. Amen. Na Injili tunayohubiri ni ya Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inatengeneza mambo makubwa, ina uwezo wa kuyabadilisha maisha ya wanadamu. Kwa hiyo anaposema haionei haya Injili, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu, kitu ambacho kina uwezo, hatuna haja ya kukionea aibu. Amen. Kwa nini ninasema ukimwelekeza mtu na kumwambia amkubali Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, hata kama alikuwa na shida zake na matatizo yake, lakini kwa neno la imani ya kwamba ukiyaleta maisha yako kwa Yesu utakutana na Yesu na Bwana atakuponya na Bwana atakuokoa bila aibu yoyote, bila aibu yoyote, na mtu akitii anapokea ule uponyaji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hatuonei haya Injili. Na neno ambalo limesema hapo katika hii mistari ya 16 na 17 ya kwamba hatuonei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu katika maisha ya wanadamu. Amen. Kwa hiyo ule wokovu unatokana na ile hali ya kuamini, na neno la kuamini ndio neno linaloleta imani. Mwanadamu anaishi kwa imani. Na hapa ndiyo maana huo mstari wa 17 unasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, hata ilivyoandikwa, Mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu mtazame huyo mwenye haki, umuone wapi, uangalie wapi? Unaposikiliza neno la mwenye haki, wewe unamtazama nani? Wewe unamwangalia nani? Amen. Unaposikia neno mwenye haki wangu anaishi kwa imani, unamtazama nani? Maana lazima hapo tuangalie, lazima ujitazame mwenyewe, lazima nijitazame mwenyewe ya kwamba huyo mwenye haki anayezungumzwa, anayetakiwa aishi kwa imani ni nani? Habari ya imani ina vyanzo na mzizi wake na msingi wake ni katika Ibrahimu. Tunapogusa neno la imani, tunamwona Ibrahimu ya kwamba kwa ile imani yake alimgusa Mungu. Amen. Akambariki Mungu. Na Mungu akaweka agano kwa Ibrahimu. Na yale maagano ya Ibrahimu yalitokana na ile imani. Na katika maagano yote ya Mungu, kwanza lilikuwa ni agano la kumbariki. Haleluya. Katika maagano hayo Ibrahimu unasemaje? Alibarikiwa, hakubarikiwa? Alibarikiwa kwa sababu Mungu aliweka agano kwake, na kini kwa sababu ya imani. Na ukienda katika Waebrania 11 na ule mstari wa 6, Waebrania 11 katika ule mstari wa 6 tunapata neno liko pale. Naomba tufatane wote pamoja katika kitabu hiki cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 6 unasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, haiwezekani kumpendeza kwa Mungu, haiwezekani kumpendeza. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kila mwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na yeye ndiye huwapa watu thawabu wote wamtafutao. Neno thawabu, ukishaambiwa kwamba umepewa thawabu, maana yake kuna mambo mema yameachiliwa kwako. Una thawabu nyingi. Ukisikia mtu anasema huyu ana thawabu, na wote wamwendeao Mungu lazima kulingana na neno wapokee thawabu ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la imani linatenda kazi kubwa na kuleta mabadiliko makubwa sana. Ukitaka kujua neno la imani au imani inatenda kazi gani katika maisha ya wanadamu, hata Yesu wakati anahubiri Injili yenye uwezo inayoleta wokovu, watu waliokutana nao, waliolisikia lile neno na kuliamini, walipokea mabadiliko. Amen, makubwa ya kiroho na kimwili. Mojawapo ni yule ambaye ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 9 kwenye mstari ule wa 23. Injili ya Mathayo 9 na ule mstari wa 23. Hapo tunampata yule mwanamke ambaye alikuwa na matatizo, aliyetokwa na damu katika muda wa miaka mingi sana. Amen. Lakini ukiangalia katika hii Mathayo 9 na mstari wa 29 na 3, neno linasema hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mathayo, katika Injili ya Mathayo 19. Samahani, 9. Tu kwenye Injili ya Mathayo. Twende polepole hapo, tutafika vizuri katika Injili hizi jinsi ambavyo zimeandikwa. Mathayo sura ya 9 na mstari wa 20. Katika Injili ya Mathayo sura ya 9 na mstari wa 20, sikiliza Biblia ambavyo inatuambia katika eneo hili. Unisikilize vizuri.
Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu. Neno linasema kuanzia ule mstari wa 20. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikiligusa tu pindo la vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule msiba wake ukaishia pale. Lakini hapa nataka ujifunze kitu kimoja. Kilichoingia moyoni mwake ni neno la imani, la kuamini tu kwamba nikienda nikigusa lile vazi, pindo la vazi lake nitapona. Sio kwamba aliitwa kwamba njoo, njoo nikuombee, njoo. Ya kwamba sasa Bwana alikuwa ameita watu wagonjwa waje mbele yake kwamba njoni. Kama ni watu walikuwa wanahudumiwa na Yesu walikuwepo wengi, lakini tunalitazama neno katika huyu mwanamke aliyekuwa na shida hii. Biblia inasema moyoni mwake likatokeza neno la kuamini, na baadaye Yesu akapongeza ile imani yake, akasema imani yako imekuponya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutazamisha ujue uzuri wa kuwa na imani, kuamini katika Mungu, kumwamini Yesu Kristo, kujua ya kwamba katika Yesu Kristo mambo yasiyowezekana yanawezekana. Yule mama alikuwa na shida, yule mama alikuwa na matatizo, yule mama hakuna mtu ambaye angeweza kumsaidia. Hata ukisoma habari yake inaonyesha kwamba hata mali yake yote alikuwa ametawanya, amewapa waganga wa kienyeji, lakini hawakuwa wamemsaidia. Wale waganga wa kienyeji walikuwa hawakumsaidia, walikuwa wamekula pesa zake bure kwa udanganyifu. Lakini alipokwenda kwa Yesu, Yesu hakumwambia alete pesa. Yesu hakumwambia alete pesa. Yesu hakumwambia akauze vitu amletee. Yesu alisimama pale na neno la imani likafanya kazi ndani ya yule mwanamke. Kisa tu cha kwenda kugusa vazi la Yesu Kristo, pale pale akaponywa. Amen. Na Yesu alijua ni kitu gani kimefanya kazi kwa huyo mwanamke. Yesu alijua ni habari ya imani ile ambayo tumeiona ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na mimi nataka nikwambie hili, ujue katika ujumbe huu na kwamba habari za imani ni nini? Habari za imani ndiyo ambazo zitatusaidia. Imani inatenda mambo makubwa. Imani inatusaidia katika kuiamini Injili. Amen.